Ruto, haya maneno yanafanyika sasa hivi yanakuangaisha. Nilikuwa nimekuona, nilikuwa nimekuambia, na ukafikiria ni mchezo nilikuwa nazungumza kama Enos. Si mimi ndiye nilikuambia Matiang'i anakukujia. Saa hii umegeuka sasa unaanza kujibu Matiang'i. Nilikuambia akifungulia na mambo bado. Si unajua mimi nakuambia maneno, mambo bado. Mimi namjua Matiang'i, mambo bado. Hii ni kionjo. Anakohoa kukohoa tu unaanza kumjibu eti sijui nini na nini na nini. Kuna mambo mingi sana iko reserved. Wait, kampeni bado. Matiang'i anakohoa mara moja. Ruto unaongea maneno 1000 kwa dakika. Mambo bado. Huyo ni Matiang'i amekohoa. Gen Z watakohoa. Gachagua atakohoa. Musyoka atakohoa. Umeanza kupaniki hapa na bado uchaguzi. Eh? Tuko na miezi ngapi? 17. Utakuwa umefikishwa kiwango gani? Unaona, there is something hapa nataka niambie Wakenya, watu wengi hawajaona. Ruto amejibu lile swala la Gachagua alisema mambo ya kukonda. Nataka niwajibu, Ruto amereply that nini hiyo question ya Gachagua. Amereply vizuri sana. Lakini ikamwangusha. Angalia venye ameanguka. Amesema sababu yeye anafanya mambo ya diet, sijui anaenda gym ama anakula ile kiwango yenye inafanya reason mambo ya kupanga nchi. Hiyo ni kitu imeumiza Ruto kwa roho. Ametafuta mbinu ya kuijibu sababu iliingia kwa Wakenya, ina maana yenye ilidemean William Ruto. So he's trying to counter it sababu ilimuaffect. So anajaribu kuicounter, alete majibu venye anataka, bado anakumbuka bado Gachagua hiyo kitu ilimpatia nguvu. Ruto, hii rally yako nitaichambua. Ukimaliza rally kutoka Kisii, nitaichambua yote. Your tone, your body language speaks you are going home. Let the people of Kenya understand that. Wait, you'll confirm what I'm saying in the next episode. William Ruto, congratulations. Congratulations. Mr. President, congratulations. Had been waiting for long uanze kujibishana na Matiang'i. Nilikuwa nimesubiri kwa muda mrefu sana tangu Matiang'i akuje kuuliza kiti cha urais. Hujai muongelelea. Kumbe Matiang'i anajua is reserving something. Ndiye akiguza hivi unaropokwa maneno 100. Sasa imagine Matiang'i ako na about 2000, actually 1413 rallies before tuende uchaguzi. Utamjibu mara ngapi? Na yeye unajua akiongea nchi inasikiza. Matiang'i akizungumza kila mtu anatulia. Unasikia rais amesema nini? Rais anakuja anasema nini? Sasa kama ameongea tu kajambo moja hivi, alikuuliza mambo ya 17 billion kutoka 4.5 billion ilikuwa inatumika State House, akakuuliza mambo ya 17 billion. Yaani uliongea hiyo kitu jana, amini juzi, ukaiongea jana, leo unaiongelelea. Badala ujibu swala la 17.5 billion Matiang'i ameuliza, umeanza kuuliza mambo ya chakula. Eti Matiang'i anakula chakula. Hiyo a president. What a reply. Unaanza kujibu eti wako na tumbo kubwa hapo. How can you say that? Address the issue of 17.5 billion. That is the question yenye Matiang'i ameulizia State House, pesa inatumika 17.5 billion inafanya kazi gani? Sasa kabla udigest hiyo, leo si umeona pale Narok, umeona venye amekuuliza? Be a president. Moi amekuwa kwa hiyo kiti, alikuwa presidential. Uhuru alikuwa hiyo kiti presidential. Kibaki hiyo kiti presidential. Wewe mbona hutaki kukaa presidential? Why do you want to lower standards of presidency? That is the question. Today, answer it. I'm waiting for that. Tusonge mbele. Matiang'i kaza kamba ni Matiang'i Ruto. Matiang'i Ruto. Matiang'i Ruto. That is the contest.
Wakenya yenyewe iko kitu Riggy G aliongea jana. Riggy G alidunga mambo ya Nairobi Hospital. Hey, si leo imewasha Ruto. Ruto leo si ameiongea. Ruto leo ameiongea. Na kwa ukweli yenyewe hii kitu Riggy G alisema kitambo sana. Akasema iko watu wanataka kujinyakulia Nairobi Hospital. Na kunasemekana Nairobi Hospital ni ya 21 acres, my friend. Na iko katikati ya Nairobi, Lavington. Huh? Sasa hiyo mambo si leo Ruto ndio ameiongea. Ruto ameongea na hasira.
Ameongea na hasira, my friend. Hey, kweli Gachagua wewe. Sasa hatutakuwa tunakupuuza. Utakuwa unaongea kitu tunaiwekea maanani. Hata utakuwa unasema Yesu anakuja kesho, tunaanza kujihairisha leo. Juu wewe inaonekana ile mambo unaongea Riggy G, unajua mambo mingi sana ya hii gava. Ndio unasikia kunasemekana huyo mzae hata jana akipelekwa kotini hata walishindwa watamstakia nini? Juu huyo mzae nasikia alikuwa anachungwa ni kama magaidi, my friend. Gava zaidi ya thao ndio walikuwa wanamchunga. Huyo mzee nasikia alikuwa amewekwa kwa Subaru kwa buti. Mpaka jaji akashindwa sasa hapa my friend kutaenda aje? Eh? Kidogo kidogo my friend, si maadvocate wakaanza kuletea ule jaji shida. Hii kesi ya huyu mzee ifanywe nini nini nini. Walinyima huyo mzee mpaka bond. Kidogo kidogo si masaa ya break ikafika. Jaji akagonga gonga watu wakaenda break. Jaji kurudi. Prosecutor amehepa. Prosecutor alihepa. Aliona hii kitu italeta shida. Saa 8 prosecutor hakuja. Saa 10 prosecutor hakuja. Saa 11 prosecutor alihepa my friend. Prosecutor alihepa. Mpaka kwa semekana yenyewe huyo mzae alikuwa amewekwa kwa buti ya Subaru. Mzee wa 8 years. Maadvocate kwenda kuangalia, kumbe huyo mzee alifaint. Huyo mzee alifaint. Ametoa baka povu. Nasikia anakuaga na ugonjwa wa roho. Sasa ndio maadvocate wakaleta shida zaidi huko kotini. Ikabidi mpaka jaji akuje hapo akatoa order huyu mzee apelekwe nini? Apelekwe hosi. Sasa wale watu walikuwa wamekuja kuangalia watu wao hapo, walikuwa nadhani labda ni magaidi ameletwa. My friend, kumbe ule mzee kutolewa kwa ile Subaru kwa buti. Watu walishangaa sana. Juu walikuwa wanangojea sasa waone magaidi, kumbe ni huyo mzae. Mzae wa 80 years, na huyo mzee ndiye anasimamia Nairobi Hospital. My friend, watu walishangaa. Watu walishangaa. Na ninawaambia Wakenya, ukikuwa na mahali yako usidhani hiyo ni yako, hii ni ya hii gava. Wakiitaka wataichukua. Sasa hebu angalia mzee kama huyo, madaktari huko Nairobi Hospital walikuwa wanalia kulia. Juu huyo mzee kunasemekana ile kazi anatoaga. Kitu ya mbele huyo mzee atakaye kitu inaitwa corruption. Mshahara analipaga zile siku zinatakikana. Na hatujaiona maandamano huko Nairobi Hospital ati madaktari wamekataa kulipwa. Huyo mzee nasikia ametoa kazi mzuri sana huko. Na huyo mzee ndiye ukataa na hiyo Nairobi Hospital. Juu yeye ni kama yeye chairman wa huko, my friend. Sasa madaktari wameleta shida sana, hata maadvocate wameleta shida tena zaidi. Juu mpaka maadvocate sasa washaanza kusema hii makoti ya Kenya sasa ni kama imetekwa nyara. Ifuati sheria vile inafaa. Mzee kama huyo kitu ya mbele hajaiba. Hatujasikia corruption yake. Kama ni pesa ya SHA 11 billion iliendaga mpaka leo hatujaijua. Hakuna mtu ashashikwa. Lakini mzee kama huyo anashikwa. Juu huyo mzee hajaifanya corruption. Ananyimwa mpaka bond. Mpaka maadvocate walikuwa wanasema hata murder, hata robbery, hata ugaidi iko na bond. Huyu mzee kweli ni nini? Amumpei bond. Mzee mpaka amegonjekea kwa nini? Kwa buti ya nini? Juu alikuwa amewekwa kwa buti ya Subaru. Maadvocate walileta shida sana na wakaletea majaji shida tena zaidi. Na ndio unaona sasa mpaka watetezi wa haki za kibinadamu wameanza kutokea. Wameanza kumulika makoti. Wanasema sasa nyinyi koti mumeanza kuvunja sheria, katiba yetu isemi hivyo. Huh? Wameanza kuleta shida. Juu kwa kweli yenyewe hii makoti yote ni kama imetekwa nyara. Koti ikisema msifanye kitu, ikiambia gava isifanye kitu fulani, gava inafanya hivyo, imeambiwa isifanye. Na koti hakuna sheria yote inachukua. Inawawacha hivyo hivyo. So Wakenya mkae macho na hii gava. Na hawa pia hii makoti hii. Mkae macho ni kuru.
Utakuwa fala sana kwenda kuchagua msee, kwenda kutumia hiyo kadi yenye tuna insist watu wachukue saizi, voters card, uende uchague mtu based on ni chama gani amesimama nayo. Utakuwa fala sana 'cause hiyo time yenye ulitumia kwenda kuchukua hiyo voters card na time yenye utachukua kuamka kwenda kupiga hiyo kura will all be a waste of time. Chama ni kibanda ya mtu. And I will repeat again, chama ni kibanda ya msee.
'Cause ndio watu wapewe nomination za hizo chama, there's a lot of money that exchange that huwa inapita kwa mikono ya watu. A lot of money changes hand kwa hiyo period ya tunatafuta kiti na chama fulani. So utakuwa fala sana kukua ati utakuwa umewaste hiyo time yako ndio tu uende uchague msee based on ni chama gani amesimama nayo. Mambo ya kupiga suti imepitwa na wakati. Mambo ya kuchagua mtu based on chama imepitwa na wakati. Form ni kukua kadi, 'cause mi niko kadi, sijui kama wewe uko kadi. Na pia form ni kuchagua msee based on track record yake na kazi ambayo unataka akufanyie. We have given these people a very easy time ya kuchukua pesa za watu, ndio wanaenda wanapewa party ticket, alafu wanatusellia the idea ya kuvote na suti. Saizi wacha tuwapatie a hard time, ndio by the time mtu anapeana party ticket yake amefanya background check ya huyo msee, kwa sababu sisi, by the way, ukifika ground tunakuangusha mbaya, hatutambui ni pesa ngapi ulipeana, kwa sababu sisi si ulipe, mtaenda kusort hiyo issue na mwenye hiyo kibanda. Sisi si ulipe. So kama ulipeana 10 million zako ndio upewe party nomination, hey, this time utashangaa sana. Form ni kuchagua kiongozi mwenye ako na track record. Mambo ya chama z. And on other news, hawa ndio viongozi wetu. It is disappointing.